Ni wakati mwingine tena ambapo Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anatoa tafakuri kuhusiana na uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Katika ukurasa wake wa Facebook anasema kwamba CCM tunachujana, tunafanyaje hii rushwa? Taarifa hii ameiandika jana tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2025 akisema kwamba vikao vya juu vya CCM vinaanza mchujo wa mwisho wa wagombea ubunge. Heka heka ni nyingi hapa Dodoma na wagombea wengi wamejichimbia mahotelini kuusoma upepo, lakini liko jambo gumu mbele ya CCM. Jambo la kwanza anasema vitendo vya rushwa vimeripotiwa majimbo yote, makundi yote na jumuiya zote. Jambo la pili anasema wakubwa wa chama wanasema wote wamehonga, ila wametofautiana kiwango. Kwa hiyo hawatahangaika na kulialia kwa mgombea yeyote anayelalamika ama kulalamikia rushwa. Rushwa na wakubwa wetu wamekubaliana yaishe na maisha yaendelee. Namba tatu anasema rushwa imegawika katika awamu tatu kuu. Baada ya kujaza fomu, ni kamati za siasa wilaya na mkoa, wakati wa kura za maoni, na jina likirudi kuna malipo ya mwisho. Katika hatua zote hizi mjumbe mmoja anaweza kupokea kutoka wagombea wote. Namba 4, Askofu Bagonza anasema pamoja na rushwa kwa wajumbe, kuna rushwa kubwa kwa watendaji wa chama na wahesabu kura. Aliye msafi katika hatua hizi zote hafai kuwa mwenzetu. Jambo la tano anasema mahali ambapo rushwa imeshindwa kuleta matokeo yaliyotarajiwa na wakubwa, zimeanza kusikika dalili za kutumia gia kubwa na chafu, yani udini. Dini zote zinatuhumiwa, lakini hilo halizuii kuona udini ukitembea kwenye korido. Jambo la sita anasema kwamba nilishindwa hesabu shuleni, lakini hesabu za rushwa hazibaini kwamba a wajumbe ni wachache kuliko wana CCM wote. Ikiwa wajumbe wamepewa fedha ili wapige kura, basi hata wana CCM wasio wajumbe wana haki ya kupewa fedha ili wampigie kura mwana CCM. B. Anasema wana CCM wanaopiga kura katika uchaguzi mkuu ni wachache kulinganisha na wapiga kura wote. Kama wana CCM wamepewa fedha ili wapige kura, basi hata wapiga kura wasio wana CCM wana haki ya kupewa fedha ili kupiga kura. Namba 7 anasema mahesabu hayo hapo juu ni sahihi ikiwa tumekubali kama taasisi kuwa rushwa imetushinda. Kama haijatushinda, tunaweza kufanya yafuatayo. A. Mwenyekiti wa chama hahitimishe kukemea na atende bila kupepesa macho kwa kuwashughulikia watoaji na wapokeaji wa rushwa. Ni nafuu kufanya hivi kuliko kuongoza chama na serikali iliyojaa wala rushwa. Hawa wanaweza kumuuza rais akiwa kitini. B. Kama kuna kukiri kuwa kila mtu amehonga bali tofauti ni kiwango, basi turudie zoezi baada ya mwenyekiti kufanya 7A hapo juu. Maadamu wote wametoa, tuachane nao wote au twende nao lakini bila rushwa. Che, tusihusishe TAKUKURU tena katika rushwa za uchaguzi ikiwa tufanyi 7A na 7B, maana tumewang'oa meno na bado tukategemea waume wala rushwa. Nimesikia baadhi yao wamegombea na kwa hiyo hata wao wamehonga, ikiwa imeaminika kuwa wagombea wote wamehonga. Askofu Bagonza anasema msingi wa maoni haya ni rushwa haiwezi ya uchaguzi haiwezi kuishia kwenye uchaguzi. Chaguzi ni vitaru tu vya kuotesha rushwa. Baadaye miche inahamishiwa maofisini, barabarani, mahakamani, polisi, hospitali, kwenye miradi ya ujenzi na hata mochwari.
Kuna rushwa siku hizi. Anamaliza kwa kusema, tusipofanya hivi, serikali ijayo itapiga marufuku na kutunga sheria ya kuzuia mtu yeyote kutuhumu au kutamka neno rushwa. Anasema niko pale, huku akiambatanisha na picha mbalimbali katika ukurasa wake huu wa Facebook na kama zinavyoonekana. Lakini baada ya chapisho lake kuna maoni mbalimbali ambayo yametolewa na wasomaji wa ukurasa huu wa Askofu Bagonza, wa akiwemo Daniel Antoni anasema kwamba rushwa ni mfumo wa kutwaa madaraka Tanzania. Mfano mzuri, mwenyekiti amegawa pikipiki na wananchi na baiskeli kwa wajumbe ili kuwapumbaza wasioji, na mambo kadhaa ameandika ndugu Daniel Antoni. Lakini Lwakiunge DP Rugambwa anasema nchi yetu nzuri imekwisha uawa, sasa tusubiri ufufuo kama utakuwepo, maana hii sio nchi wala taifa, ni genge la watona wala rushwa, genge la wahuni. Muta anasema kumbuka hata pikipiki na baiskeli. Esther Senga anasema baba askofu, unajitahidi sana kushauri, Mungu akutie nguvu tu, hata kama utagundua kuwa wanang'ong'a maoni yako, usichoke baba, shauri tu, waendelee kuwa sikio la kufa. Renatus Kanoni anasema kabisa baba askofu, inawezekana neno rushwa likawa gumu kutamkwa kama ilivyo gumu kutamkwa kwa sasa neno haki. Thomas Raiza anasema baba askofu, tushirikiane kukasirika na kununa. Je, ulipata kusoma kitabu cha riwaya ya Kiswahili Kivuli Kinaishi? Gilbert Gabriel anasema niliacha kupiga kura mara baada ya kuona siku moja kabla ya uchaguzi watu wanapita mtaani usiku wanampa kila mpiga kura shilingi 2000 ili awapigie kura. Oswald Ericha anasema wa kuondoa rushwa, na maoni yake mengine hayo ameandika hapo. Embe Urio anasema baba askofu, sistahili kutoa neno la baraka kwako, ila nina hakika huna baya babangu. Tobias Kinubi anasema kwa sasa hivi ni biashara ya mnada wa kununua kura kama ilivyo kwenye mnada wa kununua kahawa. Wanajimbo hawana jeuri ya kumbana mbunge wao juu ya kutimiza majukumu yake kwa sababu alinunua bunge nani ubunge wake sio wa jamii. Yodeso Kagera anasema hivi kweli mbunge akitumia rasilimali fedha kupata kiti cha ubunge, je, ipo haja ya kuhoji mbunge umetufanyia nini? Wajumbe wa CCM jamani, mnaumiza wapiga kura. Pastor Baraka Vedasto anasema siku hizi ni rushwa tu. Kenneth Kondowe anasema Bishop Kalikawe Kalinda Bagonza, huwa nasoma maandiko yako yote na nisipoona andiko lako lazima nijipe muda kila baada ya masaa nitembelee ukurasa wako kuona nini kimewekwa. Namba 6, nilitegemea awamu hii CCM wangekuja na utaratibu wao wa miaka hiyo kuwa kila mwenye kadi ya chama na kadi hai ndiye atapiga kura ya maoni kuliko hii ya wajumbe inaleta rushwa, maana watu wanahesabika na mgombea. Stanley Kalugendo anasema yatubidi tukitunze ili kidumu kisitoboke. Gutore gutore tigwayo Regoncha. Abdara Mwambona anasema sahihi kabisa, ili rushwa iliwe vizuri. Mwasayona anasema kwani siku hizi ipo, zimebaki ofisi tu, wanakazi. Na maoni mtazamaji ni mengi kama unavyoyaona hapa, lakini pia nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kutokana na andiko hili la Askofu Bagonza ambalo ameliandika katika ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba CCM tunachujana, tunaifanyaje hii rushwa? Karibu.